Wengine wamenipachika jina na kuniita dokta wa wanyama, lakini wengine wamebaki pale pale wananiita msanuaji. Kuna wengine wananiita mwanahistoria, lakini kuna baadhi ya watu hupenda kuniita mwanasayansi. Kuna wengine huniita filosofa. Utachagua upande upi ni sahihi wa kukaa ama jina lipi ni sahihi kwako kuniita mimi. My name is IshoPrese na hii ni Ishopresetv. Leo kupitia TV yako pendwa kabisa Ishopresetv, nimekuletea historia fupi nzuri ya kusisimua na mafunzo ndani yake. Hapa leo tutaangazia wanyama ama wadudu aina ya nyoka. Je, unajua sababu ya nyoka kujivua magamba? Bila shaka haujui. Kaa kwa kutulia, kaa kitaalam, kaa karibu na Ishopresetv tukupe madini. Karibu. Jua sababu ya nyoka kujivua magamba yake. Ecdysis slohai. Hiki ni kitendo cha wanyama hasa kwa jamii karibu yote ya nyoka kujivua magamba. Kama unavyoona, huyo ni King Cobra anajivua magamba. Kitendo hiki hufanya kwa sababu ama hufanywa kwa sababu kuu mbili. Kama ulikuwa na maswali unajiuliza kwa nini nyoka hujivua magamba, basi leo jibu lako nimekuja nalo kupitia Ishopresetv. Sababu ya kwanza, nyoka hujivua magamba ili kuruhusu ukuaji wake. Maana nyoka wao wanaongezeka maumbile, so ili waweze kuongezeka lazima magamba ya juu yatoke. Sababu ya pili, nyoka majike hujivua ili waweze kuashiria utayari wao wa kumate kwa madume. Yaani wanapojivua kuna harufu fulani ya ubwabwa inatoka kuwajulisha madume kwamba mahara fulani kuna jike lipo tayari kumate, yani lipo katika estrus. Kuna dalili za kujua nyoka huyu yupo karibu kujivua magamba yake. Utaona tu rangi ya macho yake imebadilika na kuwa na rangi ya blue. Ndio maana wataalamu wanasema snake is blue kwa sababu ya kuwa na macho ya blue. Wakati wanataka kujivua magamba, hutafuta sehemu tulivu, yani sehemu ambayo haina shida, na pia hujificha na kufanya kitendo hicho kwa uangalifu mkubwa, kwa sababu wasipokuwa waangalifu wengi hupatwa na upofu kwa sababu ya kutokuwa makini, maana wanaweza kujivua mpaka ngozi ya kwenye macho. Hivyo nyoka hawana nyusi ace lashes kama wanyama wengine, ila wao wana kitu kinaitwa blil ambacho ndicho kinachokuwa cha bluu, na hiki ndiyo kinatoka kipindi cha slow high. Ila akicheza vibaya au akishtuliwa na adui, hasa binadamu, huu muda huo kunaweza kumsababishia nyoka huyo ambaye anajivua magamba kupata upofu au maumivu makali sana. Asanteni kwa kuifuatilia Ishopresetv.
Mimi naitwa Dr. Lecture, mwanasayansi, mwanahistoria wa kipekee kutokea barani Afrika. My name is IshoPrese. Instagram napatikana kwa jina moja tu, IshoPrese. Na hii Historia imeletwa kwenu kwa udhamini wa Africa Kids Fashion, wauzaji wa nguo zote za watoto kwa bei ya store. Wafollow kule Instagram Africa Kids Fashion. Mikoani wanatuma, Dar es Salaam free deliver.